Yanga wako Algeria leo wanapambana na CR Belouizdad ya huko kwenye mechi ya kwanza ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini huku nyuma watano wao Simba kuna eneo wanataka kuwagusa ambako kama wakifanikiwa kutakucha. Simba wamefanya jaribio zito la kutaka kumng'oa juu kwa juu kiungo wao Mkongo man Max Nzengeli ambaye alipiga mabao mawili dhidi ya Simba kwenye ushindi wa mabao 5-1 katika mechi ya Ligi Kuu Bara hivi karibuni. Simba wamepiga simu kwa klabu ya zamani ya Max Nzengeli ya Union Maniema ya DR Congo na kumwaga ofa nzito wakijua kwamba huenda kiungo huyo yuko Jangwani kwa mkopo kama ilivyowahi kuzushwa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya wachambuzi. Hata hivyo, Simba wamejibiwa kwamba Nzengeli ni mali halali ya Yanga na kwamba kama kuna hatua za kumuuza licha ya Maniema watapata mgao wao, lakini watu wa kwanza watakaosimamia biashara hiyo ni watani wa Jangwani, yani Yanga. Simba hawakuridhika, wakaingia mfukoni na kutoa ahadi nzito kwamba mabosi hao wa Maniema basi walianzishe kwa kutaka kumchomoa, kisha wao watamwaga fedha za kufuru mara mbili ya zile ambazo Yanga walimlipa. Pia Nzengeli mwenyewe atakunja mkwanja mrefu, huku wakitaka kumlipa kitajiri mara mbili na nusu ya mshahara ambao analipwa na Yanga, ahadi ambayo mabosi wa Maniema baadhi yao akili ikiwaruka wakacheki na watu wa Yanga kuwajulisha hali hiyo ilivyo. Baada ya jaribio hilo, mabosi wa juu ya Maniema ambao amegoma kukubali mtego huo wa Simba akitaka kwanza kuzungumza na mabosi wenzake wa Yanga na hata mchezaji kwanza apewe taarifa hizo. Simba iliwahi kumtaka Nzengeli wakati Yanga ikitaka kumchukua, lakini ghafla mabingwa hao wakashtuka, kisha rais wao Engineer Hersi Said akamaliza biashara haraka na kumshusha nchini ili asiendelee kusumbuliwa akiwa huko kwao. Mratibu wa Maniema Guy Kapia, ingawa hakutaka kuliongelea hilo kwa undani, alikiri kuwa Simba bado wanamtaka Max Nzengeli, lakini wazungumze kwanza na watani wao yani Yanga, ambao pia alishawaambia kuhusiana na simu za Msimbazi. Simba wanamtaka Max muda mrefu, hata wakati Yanga wanamchukua walikuwa bado na wao wanamtaka. Walikuja, lakini tumewaambia wawatafute Yanga na waongee nao, wakisema watamuuza. Sisi tutazungumza na Yanga kujua tutapata kipi, ili yupo pale kwa mkataba wa Yanga, ila yupo pale kwa mkataba wa Yanga kwa miaka 2, alisema Kapia. Mimi sijajua kama Yanga wataweza kuwauzia kama sisi tulivyowauzia. Hao ni mambo yao, sisi tunafurahia kuona Max sasa anaendelea kufanya mambo makubwa kule Tanzania, alisema hivyo Kapia. Ndani ya msimu wake wa kwanza akiwa na Yanga msimu huu, Max amekuwa kwenye kiwango bora sambamba na kuingia haraka ndani ya kikosi cha kwanza. Tayari ameshaifungia timu hiyo mabao 7 akiwa mmoja wa vinara wa ufungaji kwenye ligi sambamba na Stephane Aziz Ki na Jean Baleke wa Simba ambao wote wana idadi kama hiyo ya mabao.